Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe ndugu yangu katika kuendelea kutafakari maneno ya uzima. Leo tutakuwa na somo linasema, ukombozi unapokaribia ndipo jaribu au shida ulio nayo huongezeka maradufu. Napenda nikwambie ndugu yangu, faraja au mafanikio yanapokaribia, shida au matatizo au taabu ulizo nazo huongezeka zaidi na zaidi, ili kuhakikisha kwamba unashindwa kufikia yale mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mbaya sana. Pale mwanadamu ambapo unakaribia neema, shida na majaribu huinuka zaidi na zaidi, ili kuhakikisha kwamba unashindwa kufanikiwa au unashindwa kuifikia ile neema. Sasa napenda nikwambie ndugu yangu, haijalishi unapita katika shida ya namna gani, wewe jipe moyo, maana hiyo shida kwako inakwenda kufanyika daraja la kufikia mafanikio. Bwana asifiwe sana. Twende tukaangalie jinsi gani wana wa Israeli walipokuwa wanataka kwenda kukombolewa, shida ziliongezeka mara mbili, maana walikuwa wakifyatua tofali, majani wakiletewa. Farao akasema hata majani watenda wakajitafutia wenyewe, hakuna kwenda kuwatafutia, na hesabu ya tofali zao zitabaki kuwa zile zile. Ndipo tunaangalia kwamba ufalme ulipokuwa unakaribia, shida, adhabu vikawa ni zaidi ya pale mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe unaweza ukapita kwenye shida ukahisi kama zinakupita, zinakuwa nyingi kuliko uwezo wako, lakini napenda nikwambie ndugu yangu, endelea kujipa moyo, usikate tamaa. Tambua kwamba neema imekaribia. Pale shida zinapozidi, neema inakuwa imekaribia. Twende tukasome katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 5, tutaanza ule mstari wa 6 pale. Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyampara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya matofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeni hiyo hiyo, msipunguze hata kidogo, kwa maana ni wavivu hao. Kwa hiyo wanapiga kelele wakisema, tupe ruhusa twende kumtorea Mungu wetu dhabihu. Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukirudi nyuma pale kitabu chao Kutoka hicho hicho ile sura ya 5 na mstari wa kwanza pale, utaangalia ni jinsi gani Musa na Haruni walipoenda ndani kwa Farao ili kuomba ruhusa ili kuwatoa kule wana wa Israeli. Lakini ndipo pale tunaona kwamba shida na kazi ziliongezwa juu yao. Bwana asifiwe sana. Kuhakikisha kwamba wanaumia maradufu. Bwana asifiwe sana. Kumbe kuumia kwao na shida kuongezeka kwao ilikuwa ni kwamba neema imekaribia, ukombozi umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nikwambie hata unayesikia sauti hii, shida zinapokuwa zinazidi juu yako, tambua kwamba ukombozi kwako umekaribia, neema kwako imekaribia. Cha msingi wewe usimkufuru Mungu, endelea kusimama imara katika kumwamini Mungu. Hata ukitazama enzi zile Ayubu alipigwa, mali zake zikaisha, watoto wake wakafa, bado shetani akagusa na mwili wake ukaota majipu, ukaota vidonda. Lakini ndugu yangu, Ayubu hakumkufuru Mungu, bali aliendelea kumtukuza Mungu, akaendelea kusimama katika ukamilifu wake. Ndipo neema ilipomwijia. Bwana Yesu asifiwe. Akapokea maradufu ya alivyokuwa navyo.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza sauti hii, napenda na kutia moyo ndugu yangu, neema inapokaribia lazima uzitazame tabu zikija maradufu, shida zikiongezeka, magonjwa yakifumuka, lakini tambua neema imekaribia, na usivunjike moyo wala kurudi nyuma. Wewe mng'ang'anie Yesu, songa mbele ndugu yangu, na hapo ndipo utakapokula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Lakini ndugu yangu, tabu zikikusonga, shida zikizidi, ukikathirika, ukamwacha Mungu, hapo ndipo unakuwa umepishana na ukombozi, hapo ndipo unakuwa umepishana na neema, hapo ndipo baraka zako zinakuwa zimepita pembeni yako. Bwana asifiwe. Na kukumbusha ndugu yangu, majaribu yasikuvunje moyo, magonjwa yasikuvunje moyo, shida ulizo nazo zisikuvunje moyo. Tambua kwamba shida zinapozidi, matatizo yanapozidi, neema imekaribia, ukombozi umefika mbele yako. Cha msingi ndugu yangu ni kuendelea kusimama imara katika Mungu, kuendelea kumtukuza. Ndugu yangu, hata ukiwa katika shida, wewe mtukuze Mungu katika sifa zako. Mungu atatazama maumivu yako, maana Mungu mwenyewe anasema, mimi natazama moyo wa mwanadamu, sitazami sura yake, sitazami elimu yake, sitazami uso wake, natazama moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutazama moyo wa mwanadamu, maana ndani ya moyo wa mwanadamu ndiko kuna chemichemi zote, kuna vilindi vyote vya uzima, vya vifo, viko kwenye moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, yamkini hapo ulipo umeisikia sauti hii, zipo shida ambazo unapitia, kuna mizigo mizito hata kuinyanyua huwezi, lakini napenda nikwambie hii sauti imekuja, ni neema ya ukombozi juu yako imekaribia, ni neema ya ukombozi juu yako imekaribia. Cha msingi wewe ni kuendelea kusimama hivyo hivyo, haijalishi unalia au unachechemea, umejeruhiwa. Ndugu yangu, usirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nitapenda nikuombee juu ya hayo yanayokusibu, ile imani izidi kuwa thabiti ndani ya moyo wako, ukazidi kumtumainia Mungu, maana yeye ndiye atakaye kuokoa. Yeye peke yake ndiye atakaye kukomboa. Hata tukiangalia wana wa Israeli waliteseka kwa muda mrefu kule Misri, ndipo Mungu mwenyewe akasema, nimeyatazama machozi ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu ametazama machozi yako, ndipo ameniagiza niseme nawe kwa habari hii. Ndipo ameniambia kwamba ukombozi umefika mbele zako. Ndugu yangu, napenda nikwambie kwamba hapo unapoisikia sauti hii, hebu nyoosha mkono wako kuelekeza mbinguni kwa ishara ya kusalenda na kumwachia yeye Mungu atende sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtazame mtu huyu amenyosha mkono wake juu kwa ishara ya kusalenda. Bwana, yote yanayomkuta mfalme wa mbingu, ndipo najaza imani ndani ya moyo wake, ukaendelea kusimama thabiti na kukutumainia wewe uliye hai, maana umesema katika kila kitabu cha Mithali, wewe ndiye Bwana wa vita na hilo ndilo jina lako. Sisi mfalme wa mbingu hatuingii vitani na kupambana, Bali upo wewe Mungu usiyeshindwa, unayetupigania majira na nyakati zote. Hata huyu Bwana namuweka mbele zako, ukamshindie Jehova, na mzamisha katika vilindi vya damu ya Yesu Kristo, akapokea uponyaji sasa, akapokea ukombozi sasa, katika vifungo vyote alivyofungwa na vikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme wa mbingu, kwa kuwa ni mwema na unatosha kila itwapo leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu, usikate tamaa wala usirudi nyuma. Yupo yeye Mungu asiyeshindwa, yupo yeye Mungu asiyekufa, yupo yeye Mungu asiyezeeka. Majira na nyakati zote yeye anatenda na anatazama watu wake. Hata kama unapita kwenye shida, si kana kwamba Mungu hajakuona. Mungu amekuona, na ndiyo maana amesema nawe kwa habari ya maneno yako haya ya uzima. Umekwenda kupokea haya maneno ya uzima ili ukapokea uponyaji sasa, ili ukafunguliwe sasa, ili ukawe huru kwa hayo matatizo uliyo nayo. Ndugu yangu, wewe cha msingi ni kuendelea kumshikilia huyu Yesu, maana peke yake ndiyo uzima wetu. Asante kwa kunisikiliza ndugu yangu. Napenda nikukaribishe uendelee kufuatilia mafundisho haya, ndipo utakapopata uzima, ndipo utakapoendelea kusimama vizuri kiroho na Mungu wa mbinguni.